Unatamani kuwa na mwanaume wa aina gani? Love yours Elisa ameuliza. Vitu gani hasa pia unaangalia kwa mwanaume unayetamani kuwa naye, na unahitaji mtu akitaka kukutolea posa au mahari kiasi gani ambacho unahisi itakutosha?
Natamani kuwa na mwanaume mcha Mungu, awe Mkristo mwenzangu, haijalishi dhehebu.
Mm, mm, mm,
Awe mrefu, rangi yoyote, awe mweupe mweusi, lakini awe mrefu, asiwe mwongeaji sana, asiwe mropokaji, awe mkimya, asiwe na maneno mengi.
mm, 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 mm.
Hivyo, na kwenye swala la posa inategemea na kipato chake.
We mwenyewe kama wewe, ipi inakuridhisha kiasi gani?
Mimi kwa kweli sio pesa nyingi, milioni 3.
Ah, uko tayari kuolewa kwa shilingi milioni 3?
Yes.
Okay. Na katika hiyo milioni 3 wanaokuja kukuoa wanapoenda kwenu ndo inabidi waende na vitu gani? Majembe?
Wanaokuja kuoa sisi kwa tamaduni zetu kama Wafipa, anakuja mshenga kwa mara ya kwanza.
Mhm.
Akija mshenga analeta barua. Akileta barua, barua ndo inarudishwa majibu.
Mhm. Mm.
Ya, ikirudishwa majibu ndo ataandikiwa sawa, binti yetu amekubali, kuna wanaandikiwa vitu vyote vinavyohitajika.
Mm.
Ya, alafu kisha wanakuja wanachukua majibu.
Ambavyo katika hivyo vitu ndo kuna majembe.
Kuna majembe, kuna mapanga, kuna visu, kuna mashuka, kuna mafyekeo, kuna kuku, kuna mbuzi, kuna pombe ya kimila, kuna koti.
Mhm. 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 Mhm.
Yaani vitu ni vingi.
Mm. Maana niko nahesabu almost 9.
Yani, we acha tu. Kwa sababu kama mbuzi, yani mpaka mimi nilivyo, kuna ndugu yangu alianzaga kuolewa akasema kuku 11 mbuzi 9, mimi nikaguna.
Mm.
Kuku 11 mbuzi 9, mbona ni vitu vingi sana? Nikaona huyu kaka wanamuonea, unajua? Mpaka nikamwambia ndugu yangu njoo, usipokuwa makini unaachwa.
Mm.
Kwa hiyo ongea nao apunguze.
Yeah.
Kwa hiyo ilibidi apunguze kwenye mali yake ili huku vitu vingine vikae sawa.
Mm. Na mahari inakuwa unapewa wewe bi harusi.
Sisi kwetu mahari unachukua mwenyewe.
Ah, okay, nice. Then unaweza ni kama barter trade, eh? Naona ya nchi za wenzetu hamna mambo haya. 'Cause wanaamini ni kama barter trade, ni kama unamuuza mtu. Unajua mapenzi ni kati ya mtu na mtu. Sio lazima mimi nije nitoe hela kwa na mtu.
Yeah.
Ni kama unaninunua sasa pale. Then there is no love when it comes to that. Lakini ndo Africa. This is Africa, but me huwa si support hizo issue sana.
Ni kweli.
'Cause my sister alitolewa hizo si kwetu watu wa Tanga, Wazigua. My sister alikuwa ametolewa, anaitwa Judith Posa, sijui ndo mahari, sijui vitu hizo. So akaniambia ametolewa milioni 5. Mimi nikaambia okay. Kuna nini na nini? Mimi sijui mambo ya mila mila. Sifuatishi kabisa, sipendi hata hivyo.
Ndio.
Kwa akaniambia hivyo hivyo vitu, sijui bibi, sijui babu, sijui vitu gani gani vile. Ah, nikamwambia why all that man? Why all that? Akasema you know ndo culture. Kaambia haya. Ila ndo ukishaolewa pale hata ufe. Yani wewe you belong to yule mwanaume.
Lovey dovey.